Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tunatoa visa ambavyo vinaonyesha madhara ya pombe. Mtu mzima alikuwa anaishi yeye na mke wake, hawakujaliwa watoto la wa kiume wala wa kike, walikuwa wanaishi peke yao. Vijana wahuni wamelewa, wanatafuta mtu kumfanyia chochote, wameenda kuruka katika nyumba ya huyu mzee, wakamfunga kamba yeye na mke wake, wakawabaka, wakawafanyia fahisha. Mzee yule wa kiume akafa, mwanamke akazimia, bibi kizee. Hawa baada ya kufanya jarima yao wakaondoka. Siku ya pili wakagundua jirani kuhusu hiyo habari. Yule bibi kizee mwanamke kaweza kuzungumza kuwa imetokea yani kadha na kadha. Subhanallah, wale haikuchukua muda wakashikwa wakatupwa jela. Sasa hapo nataka mwenye akili aniambie faida gani iliyopatikana katika kunywa pombe na kupoteza akili na kuwa mtu hata huruma inakuwa haipo pale, bal anageuka anakuwa kama mnyama ambayo hajui la kulia wala kushoto isipokuwa kukidhi haja yake ya kishetani. Nasalullaha alafu wal afia.